Furaha kwamba Mheshimiwa Rais amenijibu, ndio nikaona kumbe kitu ninachokifanya hiki ni kizuri, pia kinaniongezea nguvu, na Mheshimiwa Rais mpaka anafikia hatua kunijibu, na maana tayari kumbe kishafuatilia na akaunti yangu na kaona, kwa kishajua mimi ni mtu gani.
Hii ni hadithi ya kijana Pasco, maarufu katika mitandao ya kijamii kama fundi rangi Pasco. Hadithi yake inaweza kuwa ya kawaida katika maisha yako, lakini kujibiwa ujumbe na kiongozi wa ngazi ya juu kabisa ya nchi, yaani rais, kwake imekuwa bahati kubwa maishani na ambayo imeanza kuonesha matunda ya kupiga hatua katika kazi yake. Mkurugenzi wa biashara kutoka Magic Builders anafunga safari mpaka Mbagala kwa Mpili, eneo la Machinjioni, kumtafuta Pasco ambaye licha ya jambo alilolifanya pia ni fundi ujenzi, mdau wa bidhaa kutoka Magic Builders. Safari hii ni ya kumpongeza kwa ujasiri wake na moyo wa kuipenda kazi yake ya ufundi ujenzi, lakini pia amebeba ujumbe mzito wa matumaini zaidi katika taaluma ya fundi Pasco.
Leo Magic Builders International tupo site ya fundi wetu. Juzi Mheshimiwa Rais ameweza kujibu message ya fundi ambaye amekuwa ni mdau wetu wa muda mrefu. Sasa tumfahamu kwanza fundi, alafu sisi kama Magic Builders tutasema tumekuja na tumemletea nini katika site yake.
Mimi naitwa Pasco John Laurent. Kwenye mitandao yangu ya kijamii natumia kama fundi rangi Pasco. Sana sana mimi nipo kwenye ufundi wa finishing za nyumba. Itasenia mimi nimeanza toka mwaka 2013.
Kwa ni kama miaka 11 hiyo.
Kama miaka 11 hivi maana.
Kwa hiyo baada ya miaka 11 hatimaye kazi yako imekuja kuwa recognized na Mheshimiwa Rais. Unajisikiaje kwanza?
Kwanza najisikia furaha sana, pia inanipa confidence sana katika kazi zangu.
Wawili hawa wanapata nafasi ya kuzungumza mambo kadhaa kuhusu uzoefu kazini na uelewa juu ya bidhaa kutoka Magic Builders, lakini pia anayaweka bayana yaliyomfanya amwandikie rais ujumbe wa maandishi.
Ni nini kilikupelekea kuhisi kwamba nikituma ujumbe pengine inawezekana ikapata matokeo, au uliandika tu alafu ukaacha?
Hapana, mimi nishawahi kujaribu kumwandikia Mheshimiwa Rais DM.
Inbox.
Inbox nishawahi kumwandikia kwamba niliomba, kuna vitu ambavyo niliomba sana sana nionane naye. Kuna baadhi ya vitu nilipenda sana niweze kuongea naye, na ndio maana hata siku ile ikatokea tu kama nikaingia Instagram nikaona post ya Mheshimiwa Rais, nikaenda pale nika comment. Kwa bahati nzuri akawa amenijibu.
Okay.
Ndio.
Hiyo siku ilikuwaje? Hebu tupe kidogo.
Hiyo siku kwanza ilikuwa siku ya furaha. Na nilisikia furaha kwamba Mheshimiwa Rais amenijibu, na nilisikia furaha zaidi kwenye ile comment jinsi ya jibu alivyonijibu. Ndio nikaona kumbe kitu ninachokifanya hiki ni kizuri, pia kinaniongezea nguvu, na Mheshimiwa Rais mpaka anafikia hatua kunijibu, na maana tayari kumbe kishafuatilia na akaunti yangu na kaona, kwa kishajua mimi ni mtu gani. Kwa hiyo mimi nikiwa kama kijana ambaye napambana, kwa hiyo inanipa nguvu pia na morali ya kufanya kazi.
Yale mambo ambayo ulimwandikia Mheshimiwa Rais DM, kama yanaweza kuzungumzika hapa au kumuomba, kwa sababu tunaamini yatamfikia na pengine atatoa maelekezo kwenye wizara au ngazi husika za serikali kuyafanyia kazi.
Ndio.
Ila kama mengine ni personal, tutaomba appointment ili uweze kuipata.
Kama nitapata nafasi ya kukutana naye ndio naweza nikafikisha ujumbe wote. Ila mimi nilijiwekea malengo yangu kwamba moja kwa moja kwamba nianze na kuwa na ofisi. Nikishakuwa na ofisi ili niweze kufanya kazi zangu zote kwa ujumla. Ina maana kwa mfano mteja akija kwangu, akija kwenye ofisi yangu pale, anaweza akanikuta mimi akapata na nguvu ya uaminifu. Kwamba sasa hivi mimi ofisi yangu ni Instagram, na ndio maana hata nilifanikiwa kumwomba Mheshimiwa Rais simu. Watu wengi wanajua nilichomwomba Mheshimiwa Rais, kwa nini nimemuomba simu? Yaani kwa haraka haraka naona kama simu ni kitu rahisi tu cha nini cha. Ila ilikuja tu wazo la haraka haraka kwamba Mheshimiwa yupo China, na nilikaona nikakumbuka kwamba China ni watengenezaji sana wa vifaa vyetu vya umeme. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais nikamwomba simu. Lakini kitu kikubwa sana ambacho nakiwaza nikikutana na Mheshimiwa Rais, nitazungumza vitu ambavyo nakusudia kumwambia.
Sisi kama Magic Builders tunafahamu kwamba umekuwa ni mdau wetu mkubwa wa kutumia bidhaa zetu kwa muda mrefu.
Ndio.
Labda ungewaambia Watanzania kwamba wewe na Magic Builders mna uhusiano kiasi gani kwenye bidhaa zake.
Mimi Magic Builders ni mdau sana wa kutumia bidhaa zao. Na bidhaa zao kwa sababu ni nzuri, ndio maana kila sehemu huwa napoenda, hata mabosi zangu nafanya nao kazi, lazima nimwambie kwamba anunue Magic Builders. Hata kama nasafiri mikoani, tunaenda ofisi zao pale. Kwa mfano mimi napenda sana kwenda ofisi zao ambazo zipo Tandale pale, ndio huwa naendaga. Kwa hiyo nikishaendaga pale kwenye ofisi zao, nachukua mzigo, wananipelekea kwa transporter, Safirisha mzigo unaenda mkoani. Magic Builders bidhaa ambazo nazitumiaga kwa wingi sana ni wall putty. Huwa napenda wall putty yao, wall putty yao ipo smooth, ipo vizuri. Ndio maana napenda sana kutumia Magic Builders. Najua kwa mimi kwa sababu nafanya kazi ya skimming, nikiskim na nikitumia Magic Builders, skim yangu inakuwa vizuri na inakuwa poa.
Sisi leo tumekutembelea na bahati nzuri tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini sisi pia ni watu ambao tunatambua kundi kubwa sana la mafundi, kwa sababu mafundi wengi kwanza ni vijana na wanahusika moja kwa moja kujenga taifa letu, na kila siku imekuwa ni mstari wa mbele kutamani kuona ili kundi linapewa heshima yake, na kwa kupitia alichokifanya Mheshimiwa Rais tunaamini ili kundi sasa linaenda kupata sura mpya.
Ndio. Ndio.
Sisi kama Magic Builders tumuombe Mheshimiwa Rais, as much as tunatamani kuona kundi kubwa la mafundi linapewa ile heshima yake ya kushiriki ujenzi wa taifa hili, basi ni kama itakupendeza tukutane na Fundi Pasco, na pengine si tu Fundi Pasco, hii jamii ya mafundi kwa ujumla wake tuweze kupata muda wa kuteta kidogo na Mheshimiwa Rais, na hili ni ombi limetoka kwa Fundi Pasco.
Mkurugenzi wa biashara kutoka Magic Builders anamtangaza rasmi Fundi Pasco kuwa balozi mpya wa Magic Builders na kumweleza dhamira ya dhati ya Magic Builders kumpa vitendea kazi kwa ajili ya kurahisisha kazi zake. Lakini je, Fundi Pasco analipokeaje?
Nia ya kukutembelea leo ni kukufanya kuwa balozi wetu rasmi wa Magic Builders. Yes, na mbali na ubalozi tumekuahidi kwamba tutakupa usafiri ambao ni wa pikipiki. Lengo kubwa ni kukuwezesha kufanya majukumu yako kwa urahisi.
Ndio. Hili jambo nimelipokea kwa furaha, ni jambo ambalo nilikuwa naliwish kwanza siku nyingi, nilitamani siku nyingi sana niwe kama balozi, na mimi nikiwa kama kijana ambao nafanya kazi. Kwa hiyo nikiwepo kama balozi nitahamasisha kwanza vijana wenzangu kutumia bidhaa. Pia najua mtu kwa mfano nikifanikiwa mimi mtu mmoja, nakwambia mafanikio ya mtu mmoja atakuwa anasaidia watu wengi. Na maana nikinyanyuka mimi pia kuna watu ambao pia nyuma yangu ambao watafanikiwa. Kwa hiyo mimi ni mtumiaji sana wa bidhaa za Magic Builders. Kwa hiyo nafurahi kwanza kusikia hivyo kunipa mimi ubalozi, nafurahi sana.
Fundi Pasco rasmi sasa ni balozi wa Magic Builders, na huu ni mwendelezo wa kuwa na mabalozi wengi kuhakikisha tunashirikiana kujenga taifa letu, lakini pengine ni tumekuja na fursa nyingine ya kuwa na mabalozi ambao moja kwa moja wanahusika na ujenzi, na tumeanza na Fundi Pasco. Tutampa mkataba rasmi wa ubalozi, tutampa mambo yote ambayo anastahili, lakini na zaidi tutamzawadia usafiri ambao ni pikipiki, na ikimpendeza Mheshimiwa Rais tumuombe kwamba hii simu yake sisi ndo tutoe, na akituruhusu basi tutampa pia Fundi Pasco simu kwa ajili ya kuifanya kazi yake kuwa bora zaidi.
Sisi ndo wazee wa mtaani hapa, tunampa hongera kijana kwa kazi aliyoifanya.
Sawa sawa.
Na sio kazi, tunakumuomba mama amsaidie, kazi yake tunaiona. Kwa hiyo tunashukuru sana mama kulipokea jambo hili. Hata sisi tunanufaika hapa, maana tulikuwa hatujulikani wengine zile. Umeona? Lakini tunajulikana kwa kupitia yeye. Nilikuwa nawaambia mama awasikilize vijana kwa sababu ndio taifa letu. Umeona? Vijana sasa hivi ndio tunawapa changamoto kubwa. Hata serikali yetu ya mtaa hapa tuna mpango wa kumchagua kijana. Umeona? Kwa sababu vijana sasa hivi ndio wana hamasa kubwa katika kazi. Sisi wazee tupo, lakini vijana hawape kipaumbele sana.
Magic Builders inaendelea kutambua mchango wa mafundi ujenzi Tanzania, ambapo tarehe 15 mwezi huu wa 9 Magic Builders itakutana na mafundi ujenzi zaidi ya 1500 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center jijini Dodoma. Semina maalumu ya kuwaongezea uwezo mafundi ujenzi ili wawe bora kazini kwa faida yao na taifa kwa ujumla.